Kwamba waziri wa michezo alienda kule kutazama ile mechi na kuna kampuni ambazo zimeweza kuwafadhili kwamba wachekeshaji na watu maarufu maarufu kwenda kule. Una mtazamo upi pale?
Kulingana nami, kuna vitu ambavyo nitavizungumzia. Kwanza nitamzungumzia Ababu Namwamba.
Ndivyo. Ndio.
Niko na mioyo miwili.
Ndio.
Mkono wangu wa kuume unasikia kumwambia Ababu Namwamba asante. Mkono wangu wa kushoto unasikia kuchukua asante yenyewe na kukaa nayo.
Ndio.
Kwa nini? Amefanya vizuri sana, amekwenda nchini Qatar, amekwenda amezungumza na rais wa shirikisho la soka ulimwenguni.
Ndio.
Hatimaye timu Kenya, michuano ya Kenya na timu ya Kenya michezo kwamba tulirejeshwa tena kwenye orodha ya FIFA na tukapewa tena ile leseni ya kuanza kufanya kazi kama kawaida.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni hongera kwa Ababu Namwamba kwa sababu alituahidi wakati wa uteuzi ule wa waziri wa michezo Heko. Kitu kingine amezungumzia mambo ya raga humu nchini. Kitu alichokisema hakikunifurahisha, kwamba anawakejeli wachezaji wa raga kwa sababu walilalamika kutolipwa mishahara. Hiyo ni saga ambayo tumeiona kwa miaka mingi sasa hapa nchini Kenya.
Ndio.
Na juzi akizungumza Eve Mungai, nikidhani akizungumza na engineer Michael Olunga, kuna sehemu aliyoisema ambayo mimi kwangu ilinifurahisha sana, kwamba wanaosema waseme watakachokisema kunihusu, lakini mimi ninajua nini ninachokitafuta. Hela ni chanzo kikubwa ambacho kulingana nami kwa wachezaji lazima hiyo iwe maslahi muhimu sana kwa ajili ya wachezaji wetu wa humu nchini.
Ndio.
Alafu watu ambao wamepelekwa, unajua ni aibu kubwa, hata wakati mwingine ni vitu ambavyo hautaki kuvizungumzia hadharani kwa sababu angalia Vendras. Huyu ni msanii ambaye ni mcheshi.
Ndio.
Yeye kazi yake kubwa ni kutuchekesha, anatupa burudani.
Ndio.
Yeye nyanzo yake kubwa ni masuala, kwa mfano ni masuala ya burudani, vilabu, anakuja kutupa burudani. Lini nchi yetu ya Kenya, ni lini tutakuja kukomaa kimawazo? Ni lini tutajua kwamba michezo ni kitu ambacho inapaswa kupewa kipaumbele?
Ndio.
Ni lini tutajua kwamba kama huyu ni McDonald Mariga, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa Harambee Stars, ni lini anapaswa kupewa mamlaka kwenye shirikisho la soka humu nchini?
Ndio.
Kwa sababu anajua maslahi ya wachezaji. Yeye ndiye anajua matatizo ambayo wachezaji. Ukimchagua mtu kama wakati alikuwa Amina Mohamed, Amina Mohamed anajua nini kuhusu soka?
Ndio.
Yeye atapewa ofa aende nchini Qatar, hata michuano yenyewe ajui kwa nini anayaona.
Ndio. Eh.
Bahati ya kampuni za bahati nasibu zote.
Eh.
Hii ni kitu ambacho ninasema na siogopi kukisema.
Eh.
Kampuni ya Betika, kampuni ya Sportbet, hizo kampuni zote za bahati nasibu,
Eh.
sijafurahishwa kamwe na hatua hizo. Wangemchukua, unajua mimi sio lazima tu ingekuwa wachezaji. Kuna watu ambao wana nafasi kama hizi. Angalia mtu kama Fred Arocho.
Ndio.
Wangemchukua Fred Arocho waseme tumekupa mamlaka mazuri kwa sababu wewe ni mtu unajali spoti. Jacob Ghost Mulee, wangemchukua mtu kama Ghost wamwambie Ghost, wewe tumekupa nafasi kwenda utuwakilishe. Mtu ametupeleka michuano ya AFCON mara mbili. Mchukue hata mshambuliaji wa zamani wa kimataifa wa timu ya taifa ya Kenya Dennis Oliech, mwambie tumekupa ruhusa kwenda ukajifunze kisha urejee kufunza michuano ya wachezaji wa humu nchini. Itakuwa ni kitu ambacho kitawatia moyo.
Ndio.
Lakini sasa ukianza kuwapelekesha wachezaji wacheshi kama Awinja, nilikuwa nasikia anasema anauza kwa lugha sijui inaitwa ati mkombero, anauzia wazungu.
Oh.
Hiyo inaifaidi vipi soka? Vendras, hiyo inaifaidi vipi soka? Hapana.
Nashangaa hata mimi.
Na ndio maana miaka mingine 10, miaka ingine 20, miaka ingine 30 ama hata 50, timu ya taifa ya Kenya haitawahi shiriki michuano ya kombe la dunia.
Ndio.
Ni kwa sababu ya upumbavu na ushenzi wa hadhi ya juu kama hizo.
Hapo kweli kwamba Kiprop umesema sina la kuongeza wala kuondoa.
Na sijafurahia.
Kampuni za nasibu tunawakashifu kwa vyovyote vile ambao mlifanya.
Bahati nasibu.
Kuwapeleka wachezaji nini huko? Kuwapeleka wachekeshaji kule.
Unawapeleka wacheshi wanachesha nani?
Nani kule? Iko tamasha la uchekeshaji kule.
Tamasha ziliandaliwa hapa mingi hapa Kenya, wangewapeleka Marekani tamasha hizo, sio kuwapeleka nchini Qatar michuano ya kombe la dunia.
Kiprop, naona jasho limekutoka kabisa, lakini utanywa maji, utanywa maji baada ya kipindi hiki.
Nimekasirika sana Vendras, nimekasirika sana, nimekasirika sana kabisa.
Nasema na shukrani bwana Kiprop.
Asante.
Na tunaona kwamba timu yako Arsenal kwamba tukirudi
Wanasema we are top of the league. We are top of the league.
Haya, tuongea baadaye.
Asante.
Kuna jamaa wa Manchester pale amechemka.
Achemke, lakini ni ukweli huo. Ni ukweli, ni ukweli, top of the league kwa sasa.
Nasema ni shukrani kabisa kuja ndani ya Cliff Media TV. Nasemanga ipo siku nazidi kuisukuma kwa mitandao ya kijamii.
Wanasema ipo siku kabisa. Mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, kila mahali fuatilia Chris Kiprop Michezo kabisa.
Nipe ubashiri wako na kwamba timu mbili ambazo zitafika finali zitachuana kabisa katika kombe hili.
Finali yangu sijui, ninachanganyikiwa kwa sababu
Uholanzi.
Mfaransa dhidi ya Argentina, Mfaransa dhidi ya Brazil.
Uholanzi. Uholanzi.
Nahisi sijui Mfaransa dhidi ya Brazil, Mfaransa dhidi ya Argentina, lakini nahisi Mfaransa Argentina, Mfaransa Brazil, sijui.
Mimi niko na imani Holland iko pale.
Uholanzi wanaondolewa siku ya Jumamosi.
Na imani iko tu pale hapo tu
Umeona jinsi mambo anayofanya Lionel Messi.
itafanya namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Pap!
Wacha tungoje tuone kwa sababu ndio utamu huu wa soka kabisa.
Kwa hivyo tunafunga makala haya, imekuwa makala special ya spoti, Dimba la Dunia. Jina langu ni Ventress Mugala na hii ni Cliff Media. Fanya hivi, enda pale kwenye mtandao wa YouTube, andika Cliff Media TV. Itakuwa ya kwanza kutokelezea pale, uta subscribe, ulike and share. Kuna video mbalimbali, kuna makala ya spoti pale, kuna makala tumefanya pale ya siasa, tumeenda pale kwa Slum Mathare, tumeenda Kariobangi na mengine mengi yaja zaidi sana pale pale pale. Mwelekezo wa makanda amekuwa ni Malvin ama Malvo ama King of Arts. Kwa mtandao wote ni King of Arts, ukimtafuta pale utapata kazi zake pale, ni director pale, ukiwa na shughuli pevu kabisa. Then wa location moja amekuwa Rapson Kenya ama Rapson Windala. Ukitafuta katika mitandao ya kijamii utampata Rapson Kenya pale, ulike, subscribe, tuone mambo yake pale. Ni kijana mambo mengi, mambo imechemuka pale, imechemuka pale. Saa zingine nafurahia, saa zingine sifurahii, lakini hakuna pale zanipeleka. Hii Cliff Media, jina langu ni Ventress Mugala.